Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Nabii ni kinywa cha Mungu, haneni kama inavyompendeza, bali kama anavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Akiendelea na ibada ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya Bunge la Tanzania. Na haya ndiyo maneno yake.
My beautiful nation Tanzania.
Taifa langu zuri la Tanzania.
Our beautiful nation Tanzania.
Taifa letu zuri Tanzania.
When I speak, it is God speak.
Ninapozungumza Mungu amezungumza.
You are here already.
Uko hapa.
Me, I'm seeing what is happening there.
Tayari mimi naona kinachotokea kule.
So I'm telling what is happening there.
Kwa hiyo nakwambia kitakachotokea kule mbeleni.
Concerning nation Tanzania, this is in the area of leadership.
Kwa habari ya taifa la Tanzania, katika eneo la uongozi.
Leadership.
Uongozi.
I saw the coffin entering in the parliament.
Niliona jeneza likiingia bungeni.
I saw the coffin
Niliona jeneza
entering in the parliament.
likiingia bungeni.
And the people doing respect like this.
Na watu wakitoa heshima namna hii.
I saw the coffin.
Niliona jeneza.
And even now
Hata sasa naliona.
I'm seeing the coffin
Naliona jeneza
entering in the parliament.
likiingia bungeni.
People, they are doing like this.
Watu wanapiga heshima zao namna hii.
We must pray.
Lazima tuombe.
Because I'm seeing it.
Kwa sababu naliona hilo.
I saw and I'm seeing it even now.
Nililiona, naliona hata sasa.
I repeat again.
Narudia tena.
With my two eyes.
Kwa macho yangu mawili.
And the death of this person,
Na kifo cha huyu mtu,
it was like pressure.
Ilikuwa ni kama linatokana na pressure.
That pressure caused other disease.
Na hiyo pressure ikasababisha magonjwa mengine.
After to see this thing,
Baada ya kuona jambo hili,
but another thing appeared.
Lakini jambo lingine likajitokeza.
So I realized it was not a God plan.
Kwa hiyo nikatambua huu haukuwa mpango wa Mungu.
Because I saw the same person getting accident.
Kwa sababu nikamwona mtu yule yule akipata ajali.
The same person.
Mtu yule yule.
I'm seeing here like a pressure.
Namuona hapa ni kama pressure, amekufa.
dying, But I'm seeing again accident.
Lakini naona tena ajali.
I said, okay, this is not a plan of God.
Nikasema Huu sio mpango wa Mungu.
So I realized.
Kwa hiyo nikatambua.
So after just watching that thing,
Baada ya kuangalia jambo hilo,
I realized this is not God's will.
nikatambua Haya si mapenzi ya Mungu.
Why it happened in the pressure and caused some disease in his body?
Kwa nini imetokea kama pressure ambayo imesababisha magonjwa mengine kwenye mwili wake?
I'm seeing the coffin entering in the parliament with a flag
Ninaliona jeneza linaingia bungeni Likiwa limefunikwa na bendera ya taifa.
of the nation. Doing like this.
Kaona wabunge wakitoa heshima zao kwa kupiga saluti.
Others crying.
Na wengine walikuwa wanalia.
So, our work is to pray, to cancel any kind of demonic plan
kwa hiyo kazi yetu ni kuomba, kufuta kila mpango wa kipepo
against the member of parliament.
Kati ya wabunge.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So let us wake up and raise our voice.
Kwa hiyo hebu tusimame na tuziinue sauti zetu.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Lord Jesus. Lord Jesus. Let your mercy be upon our nation.
Baada ya kutoa unabii huo, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliongoza kanisa kuomba kinyume na mpango wowote wa adui juu ya wabunge.
Parliament.
Kinyume cha wabunge.
In the name of Jesus, we
Katika jina la Yesu.
remove the spirit of death inside the parliament.
Roho ya mauti Ndani ya bunge.
We cancel it in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We pray and we believe.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022, bunge limepokea habari za masikitiko ya kuondokewa na mmoja wa mbunge wake kama neno la unabii lilivyosema.
Aprili 25 mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeahirisha vikao vyake kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Irene Ndyamkama.
ambaye alifariki dunia tarehe 24 Aprili katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametangaza kifo cha Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama ambaye alikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Waheshimiwa wabunge, kwa masikitiko makubwa naomba kuwatangazia kifo cha mbunge mwenzetu Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye alifariki jana Jumapili tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi Kibaha alipokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa Ndyamkama aliugua ghafla akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam na akalazimika kukimbizwa hospitalini kwa matibabu ya haraka. Naomba kutumia fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, wananchi wa mkoa wa Rukwa na waheshimiwa wabunge wote. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni na utaratibu wetu, tunapofiwa na mbunge mwenzetu wakati wa mikutano ya bunge, siku ya kazi kunakuwa hakuna kikao cha bunge, ili kupata fursa ya kuomboleza msiba huu na kujiandaa kupokea mwili wa mwenzetu. Kufuatia msiba huu, taarifa za awali ni kwamba mwili wa marehemu utaletwa bungeni siku ya Jumatano tarehe 27 Aprili 2022 kwa ajili ya kuagwa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
And after this, what I saw to be closed,
Baada ya lile nililoona kupita,
but I saw the same thing, something happened.
nikaona tena kitu kingine kinatokea.
What I looked closely, I saw a man died in the car.
Nilipoangalia kwa karibu, nikaona mtu anafia ndani ya gari.
So what is this?
Nikasema hii ni nini?
So I realized it's a plan of enemy.
Nikatambua ni mpango wa adui.
I'm seeing the coffin entering
Ninaliona jeneza likiingizwa
in the parliament.
bungeni.
Mheshimiwa Ndyamkama aliugua ghafla akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam na akalazimika kukimbizwa hospitalini kwa matibabu ya haraka. Kufuatia msiba huu, taarifa za awali ni kwamba mwili wa marehemu utaletwa bungeni siku ya Jumatano tarehe 27 Aprili 2022 kwa ajili ya kuagwa.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hili linathibitisha ipo sauti ya Mungu katika taifa letu la Tanzania. Nabii akinena, wenye hekima husikia, wakawa salama.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.